Viungo, organs katika mwili wetu. Hizi organs are from cells, zinatokana na cells. Tuelewane kitu kimoja, hizi organs are from cells. Cells hizi zilikuwa zimebeba chromosomes, cells hizi zimebeba genes. Kisha ndani ya hii cells kuna DNA data bank. Ndani ya hii cells there is DNA data bank kule kule ndani. Data bank yangu ukisoma utajua mtoto wangu atakuwa namna gani. Data bank yako ikisomwa utajulikana wazi kama huyu atazaa mwizi after 10 years. Ile data bank ya seli. Na haya maneno is not about biological ama ni biologist wamesema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kitabu alipokuwa yazungumzia masala ya mtoto tumboni, atakapokuja malaika akiandika ajalihi, akiandika ni matatizo yake, shaqiyun au saidun, mtu atakuwa mema, atakuwa mwovu, ndio data bank hiyo ndio imeandikwa DNA katika maisha yake. Sasa kuna watu akiangaliwa biologically, mtu atajua wazi, a biologist atajua wazi kama huyu aweza kuzaa mtoto hivi ama aweza kuzaa mtoto hivi, kutokana na DNA data bank namna inavyosoma. Tukisha kufika hapa, yani about the DNA data bank cells, now these organs tunazoziomba sisi na tunazosikia zimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo mpaka tujue second part that all organs has been created by Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo no doubt kwamba Mwenyezi Mungu ameziumba. Third part, ushajua magonjwa yatoka wapi, ushajua organs zimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Now the most important thing to know, kitu cha muhimu kujua ni kwamba hizi organs unapofanya ibada, hizi organs zinakuwa activated positively. When you pray, when you fast, hizi organs automatically yani zinafanya kazi positively, zafanya kazi kulingana na amri ya Mwenyezi Mungu. Ukimuasi Mwenyezi Mungu, organs zako zote zinakwenda negative. Hiyo mpaka ujue. Hiyo ni third point ya tatu. Huko mbele kisha tutaelewana rahisi zaidi.
Waa masjid cusub laga dhisay South B.
Ushajua magonjwa ya Mungu, tiba ni ya Mungu. Now second.